Watu Mungu amekupa nao, amekupa kama zawadi, muhusiane nao pale kazini. Usivunje mahusiano ya kazi. Kama kuna ripoti itatakiwa, be timely, ifanye kwa wakati. Kama kuna jambo la kikazi itatakiwa, uwepo kwa muda fulani, kuwepo kwa muda fulani. Nisikilize, usichanganye mahusiano yenu binafsi kama mnayo. Usichanganye urafiki na ukaribu na kujuana mliko nako na mahusiano ya kazi. Unaona hawa watu wanaleta ripoti yao kwa Bwana Yesu baada ya kuwa wametimiliza kazi. Kwa wajibu wao ni kuyatunza hayo mahusiano ya kazi. Hawaji kusema, Bwana Yesu wewe ni mponyaji Bwana. Wanakuja wanaleta ripoti, na baada ya hapo Yesu anawacommend na anawafundisha kitu fulani, alafu ni kama hatuwaoni sana, wanajirudia rudia kwenye maandiko. Sasa baada ya kuona wajibu wao kukuelekea, hebu tuangalie matarajio yao. Wao wanatarajia nini kwako? Au kwa maneno mengine, wewe una wajibu gani kuwaelekea? Wao wanatarajia nini kwako? Au wewe una wajibu gani kuwaelekea? Angalia, wanatarajia ushirikiano ili kutimiliza jukumu. Ndio matarajio yao. Wanatarajia kwamba utakuwepo, wanatarajia kwamba utapatikana, wanatarajia kwamba utashiriki, na sio tu utashiriki, bali utakuwa mshiriki hai, utakuwa active participant. Wanatarajia availability yako, wanatarajia utafikika, utakuwa accessible. Wakikupigia simu upatikane, wakikuuliza swali ujibu, wakifanya jambo fulani uweze kuitikia inavyotakiwa kuhusiana na hiyo kazi. Hayo ndio matarajio yao, na ndivyo alivyotarajia kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, mpaka sasa hivi tuna madaraja mawili. Tuna daraja la makutano, alafu tuna daraja la 70, na kila moja tumeliangalia. Ushauri wangu kwako ni nini? Mchungaji, una ushauri gani kwangu baada ya kujua daraja hili? Ushauri wangu ni huu: usichanganye mambo ya kazi na mambo binafsi, au na mambo ya ndoa, au na mambo ya familia. Kama ambavyo nimesema, kuna watu ambao kuna jambo limetokea nyumbani, kuna jambo limetokea baina yako na mke wako, kuna jambo limetokea baina yako na wazazi wako au na ndugu zako, unalichukua kama lilivyo, alafu asubuhi pale ofisini umeingia unalimwaga pale ofisini. Utagundua unaharibu. Utagundua mambo mengi yanaharibiwa kwenye meza za ofisi, mambo binafsi yanaharibiwa kwenye meza za kazi, kwa sababu hawa sio washauri wako, hawa sio washauri wako, hawa ni wafanya kazi wenzako. Kilichowakutanisha kitendeni hicho. Kwa ushauri, usichanganye ngazi au aina ya mahusiano. Twende daraja jingine la kimahusiano, daraja la tatu la kimahusiano. Tumemaliza daraja la makutano, tumemaliza daraja la 70, na sasa tunaenda daraja la wafuasi. Nikwambia nitaweka ufito mweupe na maandishi mekundu. Daraja la wafuasi. Twende daraja la wafuasi tuone. Ili daraja la wafuasi utagundua ni daraja ambalo lilikuwa linajumuisha watu kadhaa. Ili daraja lilikuwa na mjumuisho wa daraja ambalo tutaliendea hapo baadaye, daraja la thenashara, lakini vile vile kulikuwa kuna watu wengine waliokuwa wanaambatana na thenashara. Hapo nisikilize vizuri kwa sababu wana interest na hapa. Hapa utakuta watu kama Martha, utamkuta mtu kama Mariam, utamkuta mtu kama Lazaro, utawakuta kuna wamama ambao waliambatana naye kina Maria, Mariam Magdalena. Utawakuta hawa watu wako kwenye daraja hili. Hawa ni watu ambao hawako kwenye makutano wala sio 70, lakini hata hivyo sio thenashara. Wapo wanamfuata Yesu, wapo wanaenenda naye, wanasafiri naye, na utagundua wanamkaribisha kwao. Kuna vitu ambavyo wanafanya. Kwa nitaka uone ili daraja limejumuisha kina nani hasa tunapomzungumzia Bwana Yesu. So baada ya kujua hili daraja lina mjumuiko wa watu gani, twende tuangalie wajibu wao. Hawa watu wana wajibu gani au walikuwa na wajibu gani kumwelekea Bwana Yesu? Na baada ya kujua huo ndio wajibu wao kumwelekea Bwana Yesu, nataka uone huo ndio utakuwa wajibu wa hili daraja kukuelekea wewe. So tuangalie wajibu wao. Wajibu wao wa kwanza, aina hii ya watu kwa Bwana Yesu walitoa muda, walitoa mali, walitoa na vitu. Hili ndio kundi unaona, ndio kundi la kwanza, tofauti na makutano, tofauti na 70. Ndio kundi la kwanza ambalo linatoa chakula, linatoa mavazi, linatoa muda, linatoa nafasi kwa ajili ya Bwana Yesu. Unaona, hawa ni watu ambao wanaanza kujitoa kwa ajili ya maono ya Bwana Yesu. Wanaenda pamoja naye, wanaenda umbali mrefu pamoja naye, wanasafiri pamoja naye, wanazika muda wao kwa ajili ya kile ambacho Bwana Yesu amekibeba. Unaona, hili ndio kundi ambalo linaandaa chakula, ni kundi ambalo linaingia gharama kujua kuhusu maisha ya Bwana Yesu. Hujawahi kukuta makutano wanamuuliza Bwana Yesu anaendeleaje. Hujawahi kukuta 70 wanamuuliza Bwana Yesu anaendeleaje. Lakini kwenye kundi hili, daraja hili la wafuasi, ni watu ambao wana interest na maisha ya Bwana Yesu. Wana take trouble, wanaanza kujishughulisha kujua kuhusiana na maisha yake. Unaona, ni watu ambao wanamsogelea kwa karibu, halafu wanaanza kujimimina kwa ajili ya maisha yake. Nisikilize, kuna yale makundi mawili ambayo nilisema, madaraja mawili ambayo nilisema waweke watu pia huko. Kukuuliza fedha ulizokuwa unahitaji umezipata, masomo uliyo apply umepata. Hawajawahi kukuuliza chochote kinachohusiana na wewe. Ni kama hawako interested na mambo yako, wao wako interested na mambo yao. Usijisikie vibaya, ni madaraja, usisahau. Twende tuangalie wajibu wa pili wa watu hawa. Hawa ni watu ambao wako kwenye maisha, tukizungumzia maisha ya Bwana Yesu, na walijitoa kuyahudumia mahitaji yake, walijitoa kuyahudumia maisha yake, walijitoa kwanza kumwazia. Kumbuka Bwana Yesu huku kwingine anawazia wengine, lakini at least kuna hawa ambao wanamwazia. Na ndivyo ilivyo, kuna watu, sio wote, kuna watu ambao inawezekana walisikia kwamba mwaka huu ulikusudia labda kurekodi nyimbo fulani, walikusudia ya kwamba utafungua kampuni, walisikia umekusudia kufungua kampuni, walisikia umekusudia kulima shamba. Hawa ni watu ambao mkikutana wanakuuliza, lile shamba ulilima, lile shamba ulinunua. Watauliza yale masomo ulianza, watauliza umekula kweli ndugu. Watauliza je, ulifanikiwa kurekodi? Watauliza ume raise fedha ya kutosha kwa ajili ya huo mradi. Unagundua aina hii ya watu au daraja hili la watu sio tu kwamba wanataka wafanyie vitu au kuna vitu wanataka kutoka kwako. No, hawa ni watu ambao wanayapenda tu maisha yako. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wataanza kujimimina kwa ajili ya maisha yako, wataanza kutaka kujua kuhusu maisha yako, kutaka kusikia kuhusiana na maisha yako. Hili ni daraja la wafuasi. Tuangalie wajibu wao mwingine. Wajibu wao mwingine ni huwa wanakuamini na wanaambatana na wewe. Wanatokea tu kukuamini, wanakuamini tu. Ukiuliza saa nyingine hawana hata maelezo, lakini mioyo yao imekupenda, ama wamependa hayo maono uliyobeba, ama wamependa hivyo viwekezo vya kiungu vilivyomo ndani yako, ama wamependa hazina yoyote ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Wao wameipenda tu, na kwa vile wameipenda wanachagua kwanza kuambatana na wewe. Aina hii ya watu sasa nikizungumza practically kwenye maisha yako na kwenye maisha yangu, hawa ni watu ambao wako tayari kuingia mfukoni mwao. Wanaingia mfukoni mwao, wanakupatia fedha kwa ajili ya jambo ambalo unalifanya. Aina hii ya watu wako radhi kuchelewa kulala kwa ajili yako. Aina hii ya watu wako radhi kulipa gharama kwa ajili yako. Aina hii ya watu mambo yako yako kwenye mioyo yao. Wanataka kuona ukiwa bora, wanataka kuona ukiinuka, wanataka kuona ukienda mbele. Lakini vile vile nataka twende tuangalie matarajio yao. Matarajio yao. Na hiyo inamaanisha wajibu wako kuwaelekea, tukijifunza kutokea kwa Bwana Yesu. So matarajio yao. Kwanza unapaswa kuwaamini baada ya kuwa umewathibitisha. Waamini, wanatarajia ya kwamba utawaamini. Ndicho wanachokitarajia kwako. Watashangaa ya kwamba mmeishi nao muda fulani, umekaa nao muda fulani, umewathibitisha, lakini wanashangaa mbona hutuamini rafiki? Kwa hiyo uwaamini, na unapaswa uwaonyeshe kwamba unawaamini. Unajua kuna mtu unaweza ukamwambia unamwamini, lakini hujawahi kumuonyesha kwamba unamwamini. Hawa watu wanataka, wanatarajia waone ya kwamba unawaamini. Kwa hiyo baada ya kuwathibitisha, waamini, kwa sababu kuna mchakato wa kuwathibitisha. Waamini. Jambo la pili, au matarajio yao ya pili, unapaswa kukasimisha kwao majukumu fulani fulani. Unapaswa kudelegate kwao. Angalia, hao ni watu ambao wametoa vitu vyao, rasilimali zao, muda wao, wanakufuata au wanaambatana na wewe kwenye hii safari ya maisha, wanaambatana na wewe. So kuna vitu ambavyo unapaswa kukasimisha, unapaswa kuwapatia wafanye, unapaswa kuwaamini wafanye, sio kuwaonyesha kwamba kila kitu lazima nikishike mimi. Waamini wafanye hivyo.